Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu matumizi ya ni, kwenye na katika. Hivi ni vihusishi vya mahali na huonyesha uhusika au kuwapo kwa kitu kilichotajwa mahali fulani. Tutazame ni. Ni ikiongezwa mwishoni mwa neno au jina inabadilika na kuwa mahali pa au mahali ku au mahali mu. Tazama mifano. Katika neno jiko, jiko ni kifaa tu, lakini ukiongeza ni inakuwa mahali, inakuwa jikoni. Tazama mfano wa pili, nyumba. Nyumba ni jengo, lakini ukiongeza ni inakuwa nyumbani, yani mahali. Tazama neno kichwa. Kichwa ni sehemu ya mwili, lakini ukiongeza ni inakuwa kichwani, inakuwa mahali. Tazama mifano zaidi ya sentensi. Gari linaegeshwa barabarani. Gari linaegeshwa barabarani. Sentensi ya pili, baba yuko nyumbani. Baba yuko nyumbani. Hapa barabarani na nyumbani ni mahali ambapo baba yuko na gari lipo. Wanafunzi, tutazame kwenye. Kwenye huleta maana ya kuwa mahali fulani panapodhihirika. Mahali panapodhihirika. Mfano katika sentensi, kitabu kipo kwenye meza. Hapa kitabu kinadhihirika mahali kipo au kinajulikana wazi mahali kipo. Ya pili, Mariana amesimama kwenye barabara. Yaani inadhihirika yule pale ni Mariana na amesimama kwenye barabara. Vitu vimo kwenye gari. Vitu vimo kwenye gari. Tutazame katika. Katika hutoa maana ya ndani ya au hali fulani. Mfano katika sentensi, Mariana yuko katika maumivu mengi. Mariana yuko katika maumivu mengi. Yaani ile hali fulani ambayo Mariana yuko, yani ina maumivu. Mfano wa pili, mafuta yamo katika chupa. Yaani ndani ya chupa pana mafuta. Tazama mfano wa tatu, mwalimu anatoka katika ofisi. Yaani mwalimu anatoka ndani ya ofisi. Mwalimu anatoka katika ofisi. Kumbuka, huwezi tumia maneno haya yote katika sentensi moja au hata maneno mawili. Huwezi kutumia katika, ni na kwenye katika sentensi moja. Tazama mfano. Si sahihi kusema twende kwenye ofisini au tukimbie katika barabarani. Bali ni sahihi kusema twende kwenye ofisi au twende ofisini. Pia tukimbie katika barabara au tukimbie barabarani. Mwanafunzi, ili kupima uelewa wetu tufanye zoezi. Kosoa sentensi hizi. Katika nyumbani kwetu kuna bustani kubwa. Ningependa uandike sentensi hizi katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye.